Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club walikuwa wenyeji katika uwanja wa Mkapa na kikosi cha Simba Sports Club kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-0. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, gonga like kisha tuambie hapo chini kwenye session ya comment, tuambie siku ya leo unamchagua nani man of the match. Je, ni Miquissone, Chama, Bwalya ama Manula? Tuambie katika session ya maoni. Fahamu siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa kina kazi ngumu kukabiliana na timu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafahamu kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0, ambapo tulishuhudia katika dakika ya 9 Clatous Chota Chama ya kipindi cha kwanza aliweza kupiga faulo kali na faulo hiyo ikaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar Abu Msheri. Lakini katika dakika ya 18 mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwalya akaisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao safi, bao la pili, ambapo aliweza kupokea asisti kutoka kwa Shomari Salum Kapombe, na utulivu wa mchezaji Bwalya ukaisaidia Simba Sports Club kupata bao la pili. Lakini katika dakika ya 43 ya kipindi cha kwanza Meddie Kagere Buffalo Striker akaweza kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la tatu. Lakini katika kipindi cha pili tuweza kushuhudia katika dakika ya 51 mchezaji anayefahamika kwa jina la Kagere akarudi kambani kwa mara ya pili na kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la tatu. Na tuweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kufanya kazi kubwa kupitia kwa Larry Kamucha Chabwali akamsaidia tena Kagere kupata bao la tatu. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 69 mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone Konde Boy ameweza kushinda goli safi sana akipokea pasi ya kisigino kutoka kwa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini takwimu za mchezo zinaonyesha Simba Sports Club siku ya leo wameweza kumiliki mpira kwa asilimia nyingi, kwa sababu ukiangalia Simba wameweza kucheza katika kipindi cha kwanza na cha pili chote. Na kikosi cha leo cha Simba Sports Club, basi golini alikuwa ni Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, 4 ni Onyango, 5 ni Pascal Wawa, huku sita siku ya leo akicheza mkata umeme Tadeo Luanga, namba 7 ni Clatous Chama, 8 ni Erasto Nyoni, 9 ni Meddie Kagere, 10 ni Larry Bwalya, 11 ni Miquissone, ambapo wachezaji wa akiba kulikuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, Kennedy Juma Mkude, Hassan Dilunga, Chris Kope Mutshimba Mugalu na John Raphael Bocco na Perfect Chikwende, ambapo tulishuhudia mwalimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Didier Gomes Darosa aliweza kumtoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Erasto Nyoni kisha akaingia Perfect Chikwende, na Chikwende siku ya leo ameweza kuonyesha kiwango safi. Vile vile tukaweza kumshuhudia mwalimu wa Simba Sports Club aliweza kumtoa Luis Jose Miquissone, nafasi yake ikachukuliwa na John Raphael Bocco, lakini kwa upande wa Bocco siku ya leo hakuweza kucheka na nyavu. Lakini kikosi cha Simba Sports Club ndo kama hivyo, siku ya leo kimeweza kuondoka na alama tatu. Sasa Simba wanakamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 21, basi wameweza kushinda michezo 15, bila kusahau wamesare michezo minne na kufungwa michezo mitatu. Na sasa Simba Sports Club wana alama 49 na alama hizo 49 zinawafanya Simba Sports Club kukamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa wamefunga mabao 51 na wao kufungwa mabao 9. Dondosha maoni yako, asante.